Hawajawika. Viongozi wanatamani kuiona Yanga ikianza kuprosper kwenye michuano ya kimataifa. Sasa haiwezekani ikawa rahisi kumvumilia mwalimu nusu msimu eti kile kitu kipya anachokitengeneza mpaka kije kuwa stable. Mimi ninachoamini Yanga wamempata Romain Folz, ni mwalimu mzuri, lakini katika kipindi kibaya.
Okay.
Romain Folz alitakiwa aje kipindi kama alichokuja Mohamed Nasreddine Nabi. Aliikuta Yanga ikiwa dhaifu hali, timu ndio inahangaika, akaanza kuishape katikati ya msimu mpaka msimu unaisha. Msimu uliofuata Nabi alienda all the way, akawa bingwa wa ligi kuu, akawa bingwa wa FA, na ndio yule tulimuona ameanza kuisuka Yanga ya kina Dennis Nkane akaanza kuletwa kwenye kikosi. Alitengeneza Yanga sio kwa msimu mmoja. Ile nusu msimu aliipata Nabi kuanza kuikagua timu wapi na mapungufu yafanyike maboresho katikati ya msimu. Baada ya msimu kuisha, msimu uliofuata Nabi alianza kudeliver makombe mpaka anaondoka. Kwa hiyo Romain Folz mimi naamini ni mwalimu mzuri, lakini timing ndio imekuwa changamoto kwake. Kaja kwenye kipindi Yanga limeshakuwa timu kubwa, limejipapatua, limejipata. Sasa ni timu ambayo ina mahitaji makubwa. Leo hii itakuwa sio vyema kwa timu kama Yanga kumiliki wachezaji ghali kama kina Pacome Zouzoua, alafu timu ikaonekana ina struggle kupata matokeo, alafu inaonekana ina struggle kucheza vizuri. Watu hawawezi kukubaliana na hilo jambo. Hiyo ndio ambao naiona kwangu ni changamoto, lakini mimi sina mashaka na taaluma ya mwalimu Romain Folz, sina mashaka na watu waliomchagua Romain Folz. Waliomleta walitazama CV yake na wakafanya naye vikao, wakamwona vision yake ikoje, ndio maana wakaamua kumleta Yanga. Siamini kama Yanga kumleta Romain Folz walipigana na do kwenye orodha ya makocha wengi kumleta. Lazima walifanya naye vikao, wakamsikiliza vision yake, wakaona wanaweza kwenda naye, lakini uhalisia uliokuja kuonekana kwenye mashindano msimu huu, timing inaonekana imekuwa mbaya, kwa sababu kaja kwenye kipindi Yanga imeshakuwa kubwa, imeshajipata. Yani Yanga ilikofikia sasa hivi, hata kuna mechi unaweza kumwambia Mwamnyeto panga first 11 bila kocha na timu ikashinda. Kwa hiyo kocha sasa hivi ukiingia Yanga lazima uende extra mile, uwaletee vitu special, watu wa feel kwamba yes, tumepata mwalimu huyu kaleta kitu kipya. Na ndio maana haikuwa changamoto kwa Miloud Hamdi ambaye yeye alipokuja akaamua kuanza upya, alicustomize baadhi ya vitu kwa wachezaji wakaendelea kudeliver. Alikuja Sedramovic, aliangalia timu akacustomize baadhi ya vitu, akaongeza intensity kwenye timu, timu ikaendelea kuflow. Huyu mwalimu aliyekuja Folz kaja na idea mpya, na ndio maana umeona hata kuna baadhi ya wachezaji hawaanzi sasa hivi kwenye kikosi cha Yanga kama ilivyokuwa zamani. Msimu miwili iliyopita ilikuwa ni Jobu na Ibrahim Bacca. Hiyo partnership ilikuwa ni ngumu kuitenganisha. Sasa hivi kuna mechi tunamwona Mwamnyeto anapata nafasi, maanake mwalimu kuna vitu anavitazama kwa kila mchezaji. Kwangu mimi naamini Young Africans licha ya haya yote ambayo yanazungumzwa, yani kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa msimu huu, Yanga ni kama wanasukuma mlevi kwenye mteremko, wala hawahitaji kutumia nguvu, ni unampuliza tu kwenye macho, anaweweseka, anaanguka. Mimi naamini kwa quality ya wachezaji waliopo Yanga, Yanga kwa sasa inajiendesha vizuri, isipokuwa changamoto nafikiri ni hapo tu kwenye hiyo pressure ambayo inatoka nje kuingia ndani kuelekea kwenye benchi la ufundi.
Sawa.